Sisi pia tunazingatia taaluma yetu iwe bora, nidhamu bora, taaluma bora tuidumishe daima. Dr. Samia SH tukazane, nafasi ni ya kwetu. Adui mkubwa katika jamii ni janga la ukimwi lisilo na chanjo, kinga wala tiba, yatupasa tujihadhari. Nidhamu bora, taaluma bora tuidumishe daima. Dr. Samia SH tukazane, nafasi ni ya kwetu.
Ndugu katibu tawala wa mkoa wetu wa Songwe, zilikuwa ni ndoto za Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba zinajengwa shule za mikoa ambazo zitachukua watoto wa kike kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto wa kike ambazo wamekuwa wanakabiliana nazo, hasa wale wanaosoma shule za sekondari. Kwa mkoa wetu wa Songwe ndipo tulipoamua kuijenga shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan mahali hapa. Basi ndugu katibu tawala, nafasi hii ni ya kwako. Naamini ulikuwa na hamu ya muda mrefu ya kuzungumza na vijana hawa. Karibu sana.
Asante. Dr. Samia safi.
Safi!
Dr. Samia Secondary School oye!
Oye!
Ule Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee!
Ule Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee!
Yes. Mabinti zangu, mimi naitwa Happiness Seneda, ndiye katibu tawala wa mkoa wetu wa Songwe. Nimekuja kuwatembelea kuona namna gani mnaendelea, kwa sababu toka tumepanga list ya watu kuja huku mimi bado sijaja. Japokuwa kabla hamjafika hapa tumekuwa tukija several times kwa ajili ya kuja kuangalia utayari wa miundombinu kwa ajili ya kuwapokea. Na nimekuwa nikifuatilia, ninaambiwa mnaendelea vizuri. Sasa leo tuko kwenye ruti ya ukaguzi wa miradi katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Nikasema ni lazima nipite huku, na walikuwa wamenipangia ruti nyingine. Nikasema lazima nije niwaone hawa mabinti kwamba wanaendeleaje na kuona haya matunda makubwa ya Mheshimiwa Rais. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za mikoa kwa ajili ya wasichana, kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na si kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo, mngeweza kuwakuta wadogo zenu hapa kabla nyinyi kufika. Kwa tumepanga mwezi wa kwanza waweze kufika wale wa kidato cha kwanza, lakini kwa sababu ya changamoto mbili tatu zilizokuwa zimetukuta katika utekelezaji wa mradi walishindwa kufika. Lakini kwa namna ambavyo tumejipanga mwaka huu ukiisha, kwa maana form 1 wajao watakuja hapa, na sisi tunaendelea kukamilisha, kuwasimamia wenzetu kuendelea kukamilisha miundombinu ambayo ipo. Mimi neno moja tu nataka kuambia ninyi, mabinti zangu, mmepata bahati ya kujifunza kwenye shule ya tofauti. Tanzania hapa, mikoa hii yote 26 ya Tanzania bara ilipata fedha shilingi bilioni 3 ya kujenga miundombinu ya kwa ajili ya hiyo shule. Lakini shule zote hizo tunazozitaja madarasa yake yote ni ya chini. Zote. Kote ukienda huwezi kukuta shule kama hii. Kwa hiyo shule hii ni special ya namna yake. Ni hivi tu mnaona kwa sababu bado ni magofu magofu, hayajakamilika. Yakija kukamilika kwa ukamilifu wake, ni shule ya kipekee na ni shule ya mfano Tanzania. Sisi tumesema akija kututembelea mkoa wa Songwe, mradi wa kwanza wa kumleta ni mradi huu, ili aje awaone watoto wake na wajukuu zake, awaone namna gani ambavyo mnaendelea. Kwa hiyo kwa uspesho wake hii shule, na muda mfupi uliopita nilikuwa naongea na mwalimu mkuu pale ofisini, na nikitoka hapa nitaenda kuongea na walimu ili tukubaliane. Tumesema hivi kwa sababu shule yetu ni special, Tunataka matokeo special. Mmenisikia watoto wangu? Tunataka matokeo special. Nikiwatazama hapa sio kupata division 4 wala 3. Yaani hayo mambo we are not talking about nini zero, hiyo hatuongelee kabisa kwa sababu haipo. Sijui mnanielewa? Tunaongea hawa maadui wawili hawa. Hawa 4 na hawa tutakuwa kupambana nao tuwaondoe kabisa. Mnisikia watoto wangu? Mmesikia kuna mtihani nimeufanya hapa. Mmeniambia zipo division 4 kadhaa na division 3 kadhaa. Kwa sababu bado ni mapema na sisi kama mkoa tumejipanga kuwa na majaribio mengi mengi. Tuna mitihani ya mkoa, tuna mitihani ya kanda, kuna mitihani ndani ya halmashauri, mitihani iko mingi mingi na tunatamani tufanye mitihani mingi mingi ili kusudi tupate uzoefu na tuweze kuwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo mimi wito wangu kwenu, ninawaomba sana mjitahidi ili muonyeshe kwamba hii shule ya tofauti na product yake ni ya tofauti.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametujengea shule nzuri sisi kama wasichana, mazingira ni mazuri na yanavutia, yanasapoti kusoma. Na mimi naahidi kwamba tutafanya vizuri kwa sababu tuna walimu wa kutosha, tuna madarasa mazuri, mazingira ni mazuri, chakula tunachokula pia ni kizuri.
Nafurahi sana kuwa katika shule ya Dr. Samia SH Sekondari. Kwa kweli shule ni nzuri, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea shule nzuri watoto wa kike. Tunafurahi kwa kweli kuwa hapa. Na pia walimu tunao ni wanafundisha kwa ubora, tunaamini tutafanya vizuri.